Uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu upate utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku huu. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa ni mimi mchambuzi wako Margaret Masawe. Na mifumo ya upepo inaonyesha upepo utavuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa katika pwani yote, ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa, na kasi ya kilomita 30 kwa saa katika ziwa Victoria. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo madogo. Mifumo ya anga inaonyesha viashiria vya mvua katika maeneo yote nchini, hususan maeneo yanayozunguka kanda ya ziwa Victoria kuelekea kusini mwa nchi yetu. Na usiku wa leo ni matarajio yetu kwamba maeneo yanayozunguka kanda ya ziwa Victoria, magharibi mwa nchi, nyanda za juu kusini magharibi, Morogoro yote, mkoa wa Ruvuma pamoja na pwani yote yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Mkoa wa Singida na Dodoma pamoja na nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Hapo kesho ni matarajio yetu kwamba maeneo ya Kagera, Geita, maeneo ya magharibi mwa nchi, nyanda za juu kusini magharibi, mkoa wa Ruvuma, kusini mwa Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Wakati mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, Dar es Salaam na Pwani kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Maeneo ya kati mwa nchi yetu pamoja na nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo yaliyosalia katika ukanda wa ziwa Victoria pamoja na pwani ya kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Na sasa tupate utabiri wa hali ya hewa kwa siku 4 zijazo. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa hatuna la ziada, tunakutakia wakati mwema.